Sisi kama serikali ambayo tuko Wizara ya Fedha, mkutano huu ni mkutano muhimu sana kwa sababu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki Makamishna General wa kodi wanakutana kwa pamoja. Ina maana kwamba watazungumzia yale mambo ambayo mengine yanaweza kuleta ufanisi zaidi na yale ambayo yanakuwa vikwazo wataweza kuyazungumzia. Na katika mambo ambayo wamekuwa nimearifiwa kwamba watayazungumzia, mojawapo ni mambo ya systems zile za kukusanya mapato. Hizo ni muhimu sana na lazima zisomane katika nchi zetu tofauti. Na pia kwa sababu ni nchi tunashirikiana, tuna cross border trading. Sasa kwenye cross border trading pale ni muhimu sana kuweze kupatikana, kueleweke kodi zinachukuliwaje na kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wa serikali sisi tunafurahia mikutano kama hii na tunaamini kabisa itakuja na matokeo ambayo yataweza kutekeleza zile sera ambazo sisi tunazitunga, sera ambazo zinaweza kuainisha mapato kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu kadri mapato yanavyokusanywa ndivyo tunaweza kufanya ile miradi yetu ya maendeleo na pia kufanya mambo mengine ya kijamii katika nchi zetu. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana na huu mkutano ambao unajumuisha makamishna general wa Afrika Mashariki. Nawashukuru, asante.
Moja kati ya eneo kubwa ambalo limekuwa na changamoto kwenye ukusanyaji wa kodi ni ukadiriaji. Labda neno lako ni lipi kwa hizi mamlaka za mapato ambazo zimekuwa wakati wamekuwa wakikadiria wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara wamekuwa na malalamiko mengi sana. Neno lako ni lipi basi katika mkutano huu ili wanaporudi kwenye jamii yale malalamiko kutoka kwa wananchi kwenda kwa mamlaka
Kwa kweli mimi naamini kwamba kwa sababu kila kitu kina taratibu, kama taratibu ziko zikifuatwa, hata yale makadirio yanatakiwa yawe yanayolingana na zile kodi mtu alizokusanya au yale mategemeo ambayo atakusanya. Kwa hiyo naamini kabisa hizi mamlaka za mapato zote kwamba watakaporejea kwenye nchi zao, taratibu ziendelee kufuatwa. Kuna taratibu, kuna miongozo na sera zile ambazo zimewekwa zifuatwe ili ule ukadiriaji uendane na kile kitu ambacho mtu anategemea kufanya au ameshakwisha kufanya akapata. Kwa hiyo ni kuwahimiza tu na kuambia kwamba taratibu zifuatwe. Nadhani hilo ndio muhimu sana. Asante. Asante.